Jambo, karibu katika chaneli yangu ya Kiswahili ya Mama Roshelles Jiko. Okay? Please nakuomba ignore sauti ya ng'ombe. Hii ng'ombe ikisikia mtu akiongea inaanza mo. So leo ndio hiyo ingine, pole. Please give me time. Sasa leo really leo matako. Hello. What's a beautiful okay, hello. Karibu, jambo, karibu. Hey, nimechanganyikiwa. Hello, jambo, karibu katika channel yangu ya Mama Roshelles Jiko. Okay, Mama Roshelles Jiko. Hii ni channel yangu ya Kiswahili na kama uko mgeni hapa ninakuomba tu patie hii video, isubscribe, ipatie thumbs up, like na yeah, no ring the bell ndio kuwa unapata kila kitu nitakuwa naweka kwa hii channel. So leo nataka kuwafunza jinsi ya kutengeneza strawberry jam, okay, nyumbani tukitumia aina tatu tu ya viungo venye nitakavyotumia. So tuende kwenye shamba mwanzo nivune strawberries and then nionyeshe jinsi ya kuitengeza. Hautawahi nunua jam tena, utakuwa unajitengezea mwenyewe nyumbani na utengeze na ucomment down below uniambie kama kwa kweli nilikusaidia. Okay, nawapenda. Twende kwa shamba kwanza ndio twende kwenye jikoni langu, sawa? Mwa.
Hapa tuko katika shamba langu la strawberry, na kama unavyoona ni shamba likubwa limejaa strawberry, na kuna zingine zimekomaa, zingine zinamea. Hivyo unaona maua ya white meupe, hiyo ni strawberry inachomoka hapo. Kama unavyoona hapa katikati ndio hiyo strawberry. So nitavuna kadhaa alafu tuende kwa nyumba.
Hapa niko na strawberry zangu. Sikumbuki strawberry twaziita vipi kwa Kiswahili. Niko na lemon ama limau, unaweza tumia limau ama hata vinegar. Niko na kabakuli haka kadogo kakufinyia vinegar, I mean kakufinyia limau ama lemon, na niko na hii presa, hii kitu ya kufinya unaitumia kwa kufinya hii ndimu ndio nitoe juice, na niko na sukari nusu kikombe. So wacha nimalize kumenya haya matawi hapa kama hivi. Wacha nimalize kumenya alafu nirudi baadaye nikimaliza kumenya. Kama unavyoona nimemaliza kumenya na nitatumia nusu limau. Nitaweka hapa alafu nifinye nitoe maji kama hivyo. Hii imetosha. Hii ni kama kijiko kimoja cha chai. Hii iko sawa.
Hapa nitaanza kukatakata pieces kidogo ndio niweze kuweka kwenye blender and then niwaonyeshe venye nafanya. Hapa niko na blender na ndio hizo nimemaliza kukatakata pieces ndogo, nitaweka ndani. Hapa niko na sukari nusu kikombe, niko na lemon ama ndimu kijiko kimoja cha chai, nimefunika. Sasa nita blend mpaka iwe kama uji. Hapa juice yangu iko sawa, twende kwenye jiko. Nimewasha jiko langu, nitawekelea sufuria hiyo natumia. Hapa nitamwaga juice yangu kama unavyoona, na nitatumia mwiko wa kukorogea hii juice. Na ukifanya hii process usiachilie mwiko, endelea kukoroga mpaka juice yako iwe nzito ama thick. Unaona kama hivi inaendelea kuwa thick, Na hapo ukiangalia juice yangu, not juice, jam yangu iko tayari, imekuwa thick na imebadilisha rangi nyekundu kama unavyoona. Sasa nataka kuitaste, okay? Wewe kujua juice yako iko, I mean jam yako iko tayari, haifai kuteremka. Inafaa kuwa nzito na ikwame hapo kama hivyo unavyoona. So nitaitoa kwenye jiko, niiweke kando iweze kupoa, halafu nitafute container ya kuiweka ndani. Kama unavyoona ni nzito na ngoja ipoe. Hapa niko na container safi na kwa kimombo tuita clean jar, na jam yangu ndio kama hivyo unavyoona ni nzito, ni nzuri kuliko ya duka, na nitaiweka hapa ndani. Unaona vile inamwagika kwa utaratibu, iko nzito vizuri na inakaa kama hivi. Sasa nitaleta mkate ndio niweze kupaka. Mkate wangu upo hapo, nitachukua piece moja. Naona jam yangu iko nzito na very smooth, iko laini sana, nzuri kuliko ya duka, iko tamu, tasty. Kama unavyoona inalainika vizuri kuliko hata ya duka, na hii ni fresh, haina any preservatives ama chemical. Okay, jaribu hivi nyumbani na uweze kucomment hapo chini unieleze. Hebu nionje. Iko tamu. Oh. Kama unavyoona imeshika kila mahali, iko laini, ni nzuri, ni tamu. Okay. Na ni nzito kama hivyo. Sasa nitaipaka kwenye pancake, okay? Ama mchapati wangu wa mkorogo. Na ukiangalia ni nzito vizuri. Sasa hii ni njia nyingine, sio lazima upake tu kwenye mkate, unaweza paka hata kwa keki, kwa biskuti.
Kama hivyo unavyoona, jam yangu imekuwa very thick, ni nzito, okay, ni nzuri, na ndio hiyo nimepaka katika mkate kama vile nimekuonyesha. So ningeomba ulike hii video, ushare na usubscribe kama kwa kweli imekupendeza na umesoma kitu kuhusu vile nimetengeza hii jam. Na ujaribu nyumbani and then comment down below uniambie uliona vipi. Nawapenda.